Huyu ni mwingine pia, huyu naye ametoka sehemu za Busia, alikuwa na shida ya kutokusikia. Kuna kipindi amekuwa na shida ya kutokusikia, masikio ikaziba na akawa mdhaifu sana sana sana, hata ile ambayo haielezeki hapa kwa mtandao. Mtu wa Mungu akaja hapa, nikaamini Mungu wangu, nikaanza kumhudumia, nikamfanyia healing and deliverance. Ione hapo sasa we mwenyewe, hiyo ni healing and deliverance.
Nishike mkono, nishike mkono.
Yako imeisha.
Bila wewe Yesu,
Mtu wangu, jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana lipewe tu utukufu. Sasa umesikia kwamba amekuja na akafunguliwa shida ya kutokusikia. Kama ni mtu wako wa karibu, namba yangu ndio hiyo hapa ya WhatsApp, nipigie simu tuweze kuwasiliana, wakupatie direction. Napatikana Mombasa, Mikindani, madhabahu iko hapa. Watu wanapona na watu wanainuliwa, watu wanasikia, watu wanafunguliwa. Mtu wa Mungu, hii ni 2026. Usikae na mgonjwa, na Mungu anaweza tumia watu na akawaombea na akapona. Ha? Mimi niko hapa tayari tayari. Hii ni ushuhuda, unaona wewe mwenyewe na macho. Mtu amekuwa na shida ya masikio, asikiangi. Sasa amekuja kutoa ushuhuda alipokuja na nikamuombea, nikamnenea unabii, nikamfanyia deliverance, nikamfanyia ibada, mpaka saa hii anashuhudia kwamba nilikuja na nikafunguliwa kutoka Busia kwote. Mtu wa Mungu, ai, utapona na utabarikiwa. Mungu akubariki sana.